Zuio la vitabu ambavyo maudhui yake hayaendani na mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania katika shule zetu zote zilizopo nchini. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kutekeleza wajibu wake wa kusimamia utoaji wa elimu nchini na katika kuhakikisha kuwa njia mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji zinazingatia ubora na maslahi ya nchi, mila, desturi na tamaduni za Mtanzania, ilitoa waraka namba 4 wa mwaka 2014 ambao pamoja na sheria na nyaraka zingine na miongozo inayohusu elimu ililenga katika kuhakikisha kuwa vitabu vya ziada na kiada vinavyotumika katika shule zilizosajiliwa nchini, kwa maana ya shule zinazotumia mtaala wa ndani na zile zinazotumia mtaala wa nje, kwa kifupi shule zote zilizopata usajili wa kutoa elimu nchini, Vitabu vinatumika kuhakikisha vina maudhui yanayoendana na mila, desturi na utamaduni wa nchi yetu na kuweza kumlinda mtoto wa Kitanzania aliyoko shuleni. Katika kusimamia utekelezaji wa waraka huu, Wizara imebaini kuwa kuna baadhi ya shule ambazo zimekuwa zikiingiza na kutumia vitabu ambavyo maudhui yake yanakinzana na mila, desturi, miongozo pamoja na tamaduni za Mtanzania. Baadhi ya vitabu hivyo vimekuwa na hadithi ambazo maudhui yake yanahatarisha ukuaji na malezi ya mwanafunzi na pia kupotosha mila na desturi za nchi yetu katika makuzi na malezi ya watoto wa Tanzania kwa ujumla. Vitabu hivyo visivyoruhusiwa kutumika, orodha yake itatangazwa au kutolewa baada ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kupitia ripoti na kuvipiga marufuku, kwa sababu mwenye mamlaka ya kupiga marufuku ni waziri mwenye dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niseme tu, pamoja na vitabu hivyo ambavyo orodha yake itatoka na itasambazwa na mtaipata, napenda tu kuwakumbusha wamiliki na waendeshaji wa shule zote za umma na za binafsi zilizosajiliwa nchini kufuata na kuzingatia waraka namba 4 nilioutaja pamoja na sheria na miongozo yote ambayo inayosimamia elimu. Vinginevyo hatua kali mpaka za kufungia usajili shule hiyo zinaweza kuchukuliwa.